Mimi naitwa Musa Joseph Lari, ni mwenyekiti wa kijiji cha Rau. Mimi na wananchi wangu natumaini tumepata ukombozi hasa katika suala la uhalifu katika maeneo yetu. Nipende niwaambie kabisa ndugu waandishi wa habari, hichi kitakuwa ni mkombozi hasa huko tulikotoka. Kama mlivyomsikia mzee akilalamika, mara nimeibiwa ng'ombe, mara mbuzi. Hayo naamini sasa yanakwenda kumalizika. Eneo letu la kata yetu Kusini ambalo linajumuisha vijiji 7, ina maana linakwenda kuwa salama na amani. Kabla hichi hatujapata hichi kituo cha polisi, changamoto zilikuwa ni kubwa. Ina maana sasa ukipata mhalifu hapa ukimbie naye mpaka Majengo, ina maana hapa katikati chochote kinaweza kikatokeza hapa katikati. Lakini kwa sasa hivi tulipopata tangu kituo hichi cha polisi kiweko eneo hili la kata yetu ya Uru Kusini, ina maana kimepunguza ule uhalifu kwa kiasi kikubwa. Mara nyingi hata polisi wetu huwa hata wanatembea na mguu mpaka eneo la tukio, unakuja kushangaa mkuu wa kituo ameshafika eneo la tukio bila wewe kujua na kuanza kumtafuta mhalifu kwa mguu. Kwa hiyo yule bwana alivyozungumzia suala la kituo hichi kupatiwa gari, ni kituo kikubwa ambacho kitakuwa kinakwenda kuchukua kata zetu kata 4. Ina maana tutakapopata usafiri katika eneo hili la hapa, ina maana polisi walioko eneo hili la hapa watafikia kata zetu 4 kwa urahisi ambao ni mkubwa. Kwa hiyo wananchi wa kata hizi 4 tutaweza kuishi kwa amani na usalama. Ina maana hata ukifuga kuku hapo nje, ina maana utaikuta asubuhi, tofauti na huko tulikotoka. Baada ya kuwa hapa hakuna kituo cha polisi, ilikuwa hata huwezi kufuga hata kuku.
Mimi naitwa Mary Peter Mushi. Mimi kabla hii kituo, kwa kweli tulikuwa tunapata shida sana, hasa kuuzaji wa bangi piwa. Sasa lakini baada ya sisi kupata hichi kituo, angalau hatuna maskari hawana magari, lakini wanaweza pia kuja kutoa taarifa hapa na askari akaweza kuunganisha na wanamgambo walioko kwenye kitongoji kile, angalau akapatikana hata mhalifu wawili wapiwa. Sasa anavyopatikana yule mhalifu, huwa wakimweka hapa, wakipata tu piwa kidogo, mmoja kwa moja anapelekwa mahakamani, na nafikiri mahakama imeshaanza kutoa adhabu kwenye kijiji hichi na kwenye kata zote 4. Watu wamefungwa kweli mahakamani tangu tumepata hiki kituo cha polisi. Huo wizi wa mazao inaweza ikawa mtu amelima mahindi yake shambani. Sasa unakuta kuna vijana ambao wako tayari kwenda kuyavuna usiku na kuvuna usiku asubuhi. Sasa mtu anavyokwenda shambani kwake anakuta mahindi yamevunwa. Wizi wa ndizi upo sana, na ndio huo ulikuwa unatusumbua. Hata kituo kilivyojengwa hapa watu walishukuru Mungu sana, kwa sababu ndizi unaweka shambani, unasema hizi mikungu mitatu nitaziuza, nitaenda kununulia mtoto daftari, nguo za shule na kila kitu. Ukiamka asubuhi ukuti mkungu hata mmoja, zote zimeshakatwa. Kilichoko sababu kituo kilikuwa hakipo hapa, wakati huo tunakimbilia Majengo. Kufika kutoka hapa kufika Majengo kutoa taarifa, unakuta yule aliyekuibia ndizi ameshapeleka sokoni, ameshauza. Na kwa hiyo askari wanakuja kweli, wanaona mkungu zimekatwa mitatu, lakini tayari zimeuzwa. Lakini sasa baada ya sisi kupata hiki kituo cha polisi hapa, tunakuja unatoa taarifa asubuhi hiyo hiyo, maaskari wanatoka hapa na miguu yao, wanazingira soko ambalo ni soko letu tunalouzia ndizi. Anaenda pale anakuambia, mama, mikungu yako unaijua? Ndio. Unaifahamu? Ndio. Unamuonesha, tunamwambia mkungu huu ni wa kwangu. Na nafikiri maskari wengi wameshawahi kushika ndizi nyingi sana hapa sokoni na kuletwa kituoni na kukabidhi mahakama.
Mimi naitwa Akwilini Meljori Kinango. Wizi wa nguruwe mara nyingi unakuwepo, huwa wanafika kama walivyoingia kituo cha Mwenge pale, wakawa wameiba nguruwe mbili pale na kuchinja pale na kubeba nyama. Mara nyingi wizi wa namna hiyo huwa unafanyika kwa kuchinja na kuchukua nyama. Na mara nyingi kama ni vitoto huwa wanakoroga piwa na pumba. Alafu wanakuja wanawapa wale vitoto, wanalewa, wanawabeba na kwenye gunia wanaondoka nao. Mara nyingi huo wizi nimeuona sana unafanyika kwenye kata hii ya kwetu.
Nina imani kabisa kwamba mpaka kuamua kwamba kufikia mnataka huduma ya polisi iwe karibu na nyie, kuna kero ambazo mliziona na mkataka huduma hii iwe karibu. Na mimi niwaahidi kwamba tutatumia weledi wetu, ujuzi, maarifa, tukizingatia sheria, kanuni na maelekezo mbalimbali kuhakikisha kwamba kile mlichokuwa mnategemea kukipata kutoka kwa polisi mnakipata.
Na niahidi tutatoa ushirikiano wa kutosha, lakini pia niombe ushirikiano wa kutoka kwenu, kwa sababu wanaotenda makosa wapo huko. Sio rahisi sisi kuwatambua, na inawezekana tukipita sisi wanajifanya watakatifu kuliko malaika, lakini tukiwapita ni wabaya kuliko shetani. Kwa ni vyema nyie mtusaidie kutupa taarifa za kiuhalifu, nasi tutazifanyia kazi kuhakikisha kwamba mlichokusudia mnakipata na muone kwamba hamkukosea kujenga kituo cha polisi.
Hali ya usalama nachoweza kusema ni nzuri. Hata jana tulikuwa na kikao ambacho kilikuwa kinafanya tathmini ya kila mwezi ya hali yetu, ni pamoja na masuala ya usalama katika wilaya. Tumetizama zile namba, kwa mfano matukio makubwa ya kihalifu yameshuka. Na yalikuwa yameshuka kwa zaidi ya asilimia 14. Ingawa kulikuwa na ongezeko dogo la matukio madogo yale ya ukorofi tu kwenye mitaa kidogo, wanafunzi, magomvi ya kwenye maeneo tunakoishi, lakini sio matukio makubwa. Yalikuwa yameongezeka kwa asilimia kama 7 hivi. Hichi ni kikao tumekifanya jana. Lakini ukiondoa hayo, kwa hali ya usalama wa wilaya yetu, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru ushirikiano wa wananchi, tunashukuru vyombo mbalimbali vinavyofanya kazi, vinafanya kazi yake, na tunatarajia tumalize mwaka wetu salama kabisa. Kwa wenzetu wa Uru tumesisitiza mambo mawili. Moja, ushirikiano wa wao wananchi na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa mfano, wakati mwingine kule tunakoishi kunakuwa na watu wanaopanga kufanya matukio ambayo ama yatawadhuru wananchi sehemu wanakoishi, ama yataathiri shughuli zetu za maendeleo, ama hata kuhatarisha usalama. Wanapotoa taarifa mapema, vyombo vina nafasi ya kuzuia matukio yale. Kwa hiyo tunahitaji sana wao kama wawe watoa taarifa, washirikiane kuleta taarifa sahihi na kwa wakati. Tusingoje matukio yatokee alafu tuweze kutoa taarifa kwenye vituo. Kwa hiyo hii ni nafasi yao ya kuzuia kabisa jamii yetu na kuilinda matukio haya yasiwe na utamaduni huo hapa. Ndani ya siku 7, wiki moja, tunaongeza wenzetu wa jeshi la polisi, na kama mlivyoona hapa tunayo makazi. Sasa makazi yale ni kwa baadhi ya wale ambao watapangiwa hapa, lakini hapa si mbali. Barabara yetu ni ya lami na ni nzuri kufika katikati ya mji. Wale ambao wana makazi kwenye senta nyingine lakini watapangiwa kituo hiki, basi watalazimika kufika hapa, na tutatazama hili swala la usafiri hasa kwenye hizi kata nyingine tatu ili ziungane na kata hii, kata nne ambazo zimetajwa, basi iwe ni rahisi zaidi kuwafikia wananchi na kuwahudumia katika swala zima la usalama wao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.